E bana, Diamond na Zuchu wamenangwa, wamepigwa vijembe of course, pia kutokana na the way ambavyo wanaonekana sasa hivi. Ukiangalia jinsi ambavyo mitupio yao imekuwa, ukiangalia jinsi ambavyo pia wanakuwa wana pia kwenye baadhi ya events ama baadhi ya maeneo sehemu mbalimbali, pia ni kama vile pia wanakuwa ni watu ambao wanajitupia mavazi tofauti tofauti, kama ambavyo unaelewa, wote wanapenda kushine. Yani Diamond swala la kushine kwake ni given, na Zuchu pia swala la kushine kwake ni given. Sasa kuna video clip ambayo imeonekana wakiwa wanashuka kwenye ndinga wote wawili, yani Diamond pamoja na Zuchu. Sasa wamepigwa sana vijembe, yani wamenangwa sana kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wamejitupia ama jinsi ambavyo pia wanaonekana. Zuchu alianza kusemwa kuanzia muonekano wake wa nywele, ile clip yake ya kwanza kabisa ambayo walikuwa wameonekana kipindi ambacho yupo na wakina Zari, wengi wakamsema sana, wakasema kwamba kama ni kweli Zuchu anaenda ile Young Famous and Africa, basi it's better akabadilisha hata muonekano wake wa nywele, kwa sababu sio nywele ambazo zimewavutia watu. Sasa hivi hawajasema tena kuhusu muonekano wa nywele, bali ni kuhusu muonekano wake wa nguo. Kuna namna fulani pia Zuchu akawa anaonekana anaikunja pia ile kaptula yake ambayo alikuwa ameivaa, na wakati anaikunja pia Zuchu watu wakawa wameinasa kutokana pia na hicho ambacho kimeonekana hapo kwenye hii video clip. Kwenye hii video clip Zuchu anavyoonekana pia anaposhuka kwenye gari na Diamond pia mavazi yake na yeye pia akawa amemdisi, lakini wengi pia wameongelea Zuchu alivyokuwa anakunja pia suruali pale kaptula yake kwenye kiuno, ni kwamba ni kaptula ambayo haikai kabisa kiunoni, na ndio wengi walipomsemea kwamba haikai kabisa kwenye kiuno chake. Sasa wengi wamemdiss na kwa mfano kama kuna huyu anaitwa Maulidi 5055 ameandika, yani haka kadem kamekosa shape hadi nguo ya ndani haikai kiunoni inashuka yenyewe. Umeona eh? Alafu pia kuna huyu anaitwa Sharif Abdul ameandika, naangalia hayo matambala waliovaa rangi ya gereza. Umeona eh? Yeye ndivyo ambavyo pia ame comment hivyo. Nimeona pia comment ya huyu mwingine anaitwa Nelise Cute ameandika, wewe vaa hivyo alafu kunja kibukta hivyo kiunoni, unaonekana huna akili timamu. Umeona eh? Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Lao King ameandika, huyu asake dash dash zake naye apunguze madawa, miguu upande kama vile mbanio. Yaani unaona jinsi ambavyo watu wanaendelea kuwashambulia watu ambavyo pia wanawasema. Kuna mfano pengine mwingine anaitwa Fina amesema sijapenda kiunoni, yani kwa Zuchu. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa pia anasema mbona bro kama amedevela, yani kama amenyeta, yani anaitwa Ocho 2013. Lakini pia kuna huyu mwingine pia yani anasema ona mvishaji mwenyewe anavyotazama, yani anaitwa Ozan Product, yani kwamba hata mvishaji mwenyewe na yeye anashangaa hicho kitu ambacho pia wamekivaa. So ni fashion designer wao ambaye pia na yeye anamshangaa kwamba alivyovaa, amebaki na yeye pia anashangaa jinsi ambavyo wamevaa. So wamenangwa Diamond pamoja na Zuchu kwa jinsi ambavyo pia wameonekana wamejitupia na jinsi ambavyo wao wanavaa. Lakini swala la wao kuvaa na kusemwa halijaanza leo. Kwa mfano kama Zuchu alishasemwa mara nyingi sana kuhusiana pia na the way ambavyo anapenda kujitupia, na japokuwa wengi wanasema kwamba ni moja kati ya fashionist ambaye anapenda kujitafuta, lakini kwa leo hicho kibukta ndo kitu ambacho pia watu wamemsemea sana, yani ni kama vile kimekuja kufuta yale mazuri yote ambayo amekuwa akiyafanya, yani yale mavazi yake yote makali ambayo amekuwa akiyavaa mara kwa mara, sasa kimekuja kuyafuta hayo, na mwisho wa siku sasa amesemwa hivyo kutokana pia na jinsi ambavyo anaonekana ni kwamba hajui kujipangilia mavazi, lakini umeona the way ambavyo watu wanazungumza kuhusiana pia na Zuchu, jinsi ambavyo ameonekana kwa siku ya leo aliposhuka kwenye gari, waliposhuka kutu kwenye gari yeye na Simba la Masimba, basi imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimewafanya mpaka he watu wamemixiwa bana, au vipi eh? Lakini pia hata Diamond the way ambavyo anajitupia amekuwa akisemwa mara kwa mara, sio tu leo ambapo pia amesemwa hivyo bali kuna siku pia Diamond alikuwa anasemwa kuhusiana pia na jinsi ambavyo pia anaonekana. Kwa mfano kama kuna siku ambayo alikuwa amevaa kipensi na alikuwa anavaa ni kipensi kifupi sana, watu wakawa wanamsema kwamba anavaaje hicho kipensi, hana mguu wa pensi.
Afu ni kama vile anajidhalilisha, watu wakamsema kwamba hajui kujitupia, hana mitupio, kutokana pia na jinsi ambavyo ameanza kuvaa, licha kwamba wengi walisema kwamba mwanzoni alikuwa anajitupia vizuri, alikuwa anavaa vizuri, ila kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo alikuwa kipindi hicho hapo cha nyuma. So hii imekuwa ni moja kati ya video clip ambayo imefanya watu wamefunguka mengi sana kutokana na hawa guys ambavyo pia wameonekana, yani Diamond pamoja na Zuchu jinsi ambavyo wameonekana, imekuwa ni moja kati ya issue ambayo pia imepelekea wamesemwa sana na wameongelewa sana na mambo mengine kaa hizo hapo. Lakini kama utakuwa unawafuatilia sana utagundua sasa hivi pia kuna mapigo ambayo wameshazoea wao kama wao kujitupia, yani mapigo fulani hivi ambao wanajitupia wao kama wao. Hayo mapigo yamekuwa ni mapigo ambayo watu wengi hawayafurahii kwa sasa hivi na hayawafurahishi watu wengi kwa sasa hivi jinsi ambavyo wao wanavaa, na ndio maana pia hata watu wamekuwa wakiendelea kuwasema kutokana pia na hiyo fashion ambayo wanaionyesha. Zuchu amesema sana kuhusu hicho kipensi na ambavyo alikuwa anakunja ile kaptura yake kwenye kiuno chake, ndio kitu ambacho kimepelekea mpaka watu wamemsema sana na mambo mengine kaa hizo. Lakini utakumbuka tu ni moja kati ya mapigo ambayo Zuchu anayakubali sana. Ukiangalia mapigo yake au ni mapigo yake ya mara kwa mara ambayo pia anapenda sana kujitupia na huwa anajitupia hivyo Zuchu kama Zuchu. Lakini pia hiki kitendo cha yeye kwenda kujitupia hivyo ambavyo amejitupia leo, na kama ambavyo unaelewa watu sio wavivu sana kuwatolea uvivu. So Diamond na Zuchu wametolewa uvivu na wameweza kunangwa na kusemwa hivyo kutokana na jinsi ambavyo wanaonekana wanajitupia. Hapo wapo wengine wanasema kwamba hii ni moja kati ya kiki tu ambao wanapenda kutengeneza, yani wanapenda kufanya vitu ili waendelee kuongelewa mjini na watu waendelee bado kuwaongelea kwa hapa town. Ndio maana kitu ambacho pia kimepelekea mpaka wao day after day wanatafuta pia kitu chochote tu ambacho kitawafanya waendelee kutrend, na ndio maana hawana jambo lolote lile ambalo pia wanalifanya zaidi zaidi. Pia jambo ambalo wao wanalifanya ni moja kati ya jambo ambalo linapelekea mpaka Chibu na Zuchu wafanye vitu vya tofauti ambavyo watu lazima tu watawaongelea. Kwao kuna watu ambao pia wanasema kwamba tumewachoka jamani na hizo kiki zenu, kwa nini msiwe tu kawaida mpaka mfanye vitu vya tofauti tofauti, licha ya kwamba pia waliomsema sana Zuchu hapa kuhusiana pia na yeye kukunja hiyo kaptula yake, imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo watu sasa wamechukizwa sana pia na pozi lake ambalo amelifanya, na wengine pia wakimsema kuhusiana pia na maumbile yake kwamba kwa sababu pia hana makalio makubwa and something like hivyo, ndio maana pia imefanya mpaka nguo inakaa vibaya mpaka anaamua kuikunja kwenye kiuno chake. Yo, mimi naitwa Mshomari, hii hapa inaitwa Marjo Media. Endelea kutufuatilia na endelea kutazama ili uweze kupata mastori kibao kila kuitwapo leo.